Ithuĩ na ona ũmũthĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra kũigua Ngai kuma kũrĩ we gũkũhĩtũkĩra, tondũ ithuĩ tũtiugaga tũtirenda gũkũigua, tũrenda kũigua Ngai, kana tũtirenda gũkuona, tũrenda kuona Ngai. Tugaga tũrenda kũigua Ngai gũkũhĩtũkĩra na tũrenda kuona Ngai gũkũhĩtũkĩra, tondũ ũguo nĩguo mũtugo wa Ngai na ũguo nĩguo arutaga wĩra. Haya, tupigie Yesu makofi mazuri. Haya, moja, mbili, tatu, makofi mazuri.
Amen. Asante sana mke wangu kwa kunikaribisha vizuri. Nataka kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote. Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa sababu ya kuja kwangu kwenu, na Bwana awabariki sana hata serikali yetu, maana wametufungulia sasa watu waje kuanzia miaka 6, watoto wa miaka 6 mpaka watu ambao wamefikisha miaka 65. Si huyo ni Mungu? Na ndio unaona watu kama Baba Jerry hapa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaweza keti ili tusikie kutoka kwake Bwana. Na wageni wetu Bwana wabariki sana kwa sababu ya kuja kwenu kututembelea. Bwana akubariki our brother. Naona our brother mwingine pale, au si mgeni? Ni mgeni. Nikimaliza simtampea. Nikimaliza mpe ili atusalimie. Na pia mke wa mhubiri ninamuona hapa amekuja, ni mshirika wetu kule Wiyumiririe. Leo amesema afuate mzee. Kwa hivyo siku ya leo nataka nilete neno ili baadaye twende kule Wiyumiririe tuhubiri huko. Huwa tunasema ya kwamba tuanze hapa tumalizie na Wiyumiririe. Na leo ninataka tuanzie na kusoma neno ambalo liko kwenye kitabu cha Joshua, Joshua chapter 1 and verses 6. Joshua 1:6. Neno linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ni Joshua 1 mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Hilo ndilo neno ambalo linataka kunena. Yale maneno yote ambayo nitanena, nitayanena nikitumia huo mstari mmoja ambao nimeusoma. Na siku ya leo ninataka niongee juu ya kuwa shujaa. Kuwa shujaa ndio ujumbe wa siku ya leo, na ninajua ya kwamba mtabarikiwa. Nataka nianzie kwa kusema ya kwamba shujaa sio mtu ambaye haogopi mambo ambayo yanamkumba kwenye maisha yake ya kila siku. In fact, shujaa huwa anaogopa tu kama muoga, lakini shujaa huwa anaamua kusonga mbele licha ya kuogopeshwa au licha ya mambo ya kumuogopesha. Kwa hivyo shujaa ni mtu ambaye amefaulu kuushinda uoga ambao umeigizwa au unaigizwa ndani yake. Maana katikati yako na maono yako, watu wa kukuigiza na kukuuzia uoga ni wengi. Praise the name of the Lord. Na mtu huwa anaigizwa na kuuziwa uoga ili akate tamaa, yaani ashindwe kusonga mbele, ashindwe kuendelea mbele, ashindwe kumtumikia Mungu, ashindwe kuendelea mbele na yale ambayo anafanya. Aseme hayo mambo Ya kufuata maono na ndoto zangu nimemaliza. Lakini wafaa kujua obvious, kuna watu huwa wafaa kuwa kujua na wafaa kuwa prepared ya kwamba kuna watu huwa wanasimama kwenye barabara ya maono na ndoto za wengine. Kwa mfano, Yusufu alipoota ndoto, ndugu zake ambao walizaliwa pamoja na yeye ndio waliamua watafanya juu chini wamzuilie kuifikia ndoto yake alipoota ndoto. Neno linasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 37 and verses 19. Mwanzo 39, 37 mstari wa 19. Neno linasema wakasemezana wao kwa wao, ndiye yule bwana wa ndoto anakuja, haya na tumuue, alafu tumuweke kwenye birika mojawapo, kisha tutasema mnyama mkali amemula, kisha tutaona ndoto zake zitakuwaje. Kwa hivyo huo mstari ambao nimequote kwenye kitabu cha Genesis 37 and verses 19 linatuonyesha ya kwamba ndugu za Yusufu shida yao kubwa haikuwa Yusufu ndugu yao. Shida yao kubwa ilikuwa maono na ndoto zake. Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo shida yao, ilikuwa shida yao kubwa. Na ndio walisema ya kwamba tumuue na tumtupe kwenye birika mojawapo, alafu tutaona ndoto zake zitakuwaje. Na kuna mapepo yanasema ya kwamba tumalize tuone ndoto zake zitakuwaje juu yako. Praise the name of the Lord. Tumwangamize na tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Hivyo ndivyo walisema juu ya Yusufu. Kwa hivyo shida yao ilikuwa maono na ndoto zake. Kama angekuwa mtu tu, kijana tu mpole, kijana ambaye hana mambo mengi, kijana ambaye hana maono na ndoto nyingi, hakuna mtu angekuwa na shida na yeye. Praise the name of the Lord. Lakini sasa maono na ndoto zake zilimfanya ashukiwe, auzwe, atupwe kwenye birika au kwenye shimo, na hata yakasababisha awekwe kwenye jela. Hiyo ni maono ilifanya hiyo kazi na ndoto ambazo alikuwa nazo. Lakini habari njema ni kwamba hayo mambo yote ambayo yalimkumba hayakuzuia maono yake itimie. Praise the name of the Lord. Hayakuzizuia ndoto zake zitimie. Kwa hivyo kwenye barabara ya ndoto zako na maono yako unaweza kutana na mengi na unaweza kutana na watu wa aina nyingi, hata kama wale ambao tumesomewa na mke wangu hapa ya kwamba Mungu atuokoe na watu wasio haki, watu wabaya. Utakutana na wengi, lakini hawatazuia maono na ndoto zako zitimie. Praise the name of the Lord. Hawatazuia Mungu akufikishe mahali ambapo amepanga kukufikisha. Maana walijaribu juu chini, mara wanamtupa kwa shimo, mara wanamtoa, mara wanamuuza, mara anawekwa kwenye jela, lakini finally alifika mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba atafika. Praise the name of the Lord. May God take you to your destiny in the mighty name of Jesus. Mungu na akufikishe mahali ambapo amekusudia kukufikisha katika jina la Yesu. Natangaza hakuna mtu yeyote ambaye atakuzuilia kufikia maono na ndoto yako, kufika mahali ambapo Mungu amekusudia akufikishe katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo utakutana na mambo mengi. Kwa hivyo kufikia ndoto na maono yako ni lazima uwe shujaa. Hauwezi fikia maono na ndoto zako mpaka uwe shujaa. Ambia jirani, lazima uwe shujaa. Praise the name of the Lord. Na Mungu alijua yale ambayo mtumishi wake Yoshua atapatana nayo akichukua kazi ambayo ilikuwa na mtumishi wa Mungu Musa. Alikuwa anajua atapatana na mengi na atapatana na watu wa aina nyingi, na ndio akamwambia mahali ambapo tumesoma in the book of Joshua chapter 1 and verse 6, akamwambia ya kwamba uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha hawa watu nchi ambayo niliwaahidia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hivyo Mungu akikuaminia kazi yake, lazima uwe hodari na uwe mwenye moyo wa ushujaa. Na Mungu akikuinua na Mungu akikupatia huduma, huwa anakaa akikutest kama uko na moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa. Lazima akae akikutest. Maana kama hauna moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa, siku moja Mungu atakuja akute kazi yake haina mtu ambayo amekuaminia, umeiacha uende ukajiokoe. Praise the name of the Lord. Na ndio Mungu huwa anawaprepare watumishi wake na anawapatia tough training. Sasa hata wakikutana na nini, kuondokea ndio gumu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo uwe shujaa, uwe hodari, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Praise the name of the Lord. Ukiitwa na Mungu uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Hata ukikutana na nini, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Hata ukiangaliwa vibaya, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Hata wakiongea yako, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Praise the name of the Lord. Endelea kusimama kuifanya kazi ambayo Mungu amekuaminia ukiwa hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Hakuna mtumishi ambaye hapatani na mambo. Hakuna mtumishi ambaye hasikii mambo yake. Lakini ni lazima uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Kwa hayo machache nataka nikuombee, na ili tukaweze kumaliza ujumbe wa siku ya leo ni uwe hodari na moyo wa ushujaa. Praise the name of the Lord. Inamisha uso wako dakika moja, ukaombee moyo wako, ukajiombee, ukaombee huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu umetuita kwenye kazi yako. Ninaombea yeyote ambaye ananisikiza Bwana, namuombea awe shujaa, awe na moyo wa ushujaa. Hata mimi kwa sababu umeniita kwenye kazi yako, ninajiombea Bwana, unisaidie ili niwe hodari na niwe na moyo wa ushujaa katika jina la Yesu Kristo. Nisitetemeshwe, nisiogopeshwe katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakuinua kwa wote ambao wametusikiza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. Hata wale ambao mnanisikiza dunia nzima, Bwana awabariki. Kama unanisikiza na umeitwa na Mungu, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. God bless you.